Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamjambo, hamjambo, hamjambo. Nimesema nitengeze hii video. Nilikuwa najaribu kuedit video za Jamaica lakini nimechoka nazo. Sasa nimeingilia story ya Uthman bin Affan. Nimekuwa nikifuata story yake nzuri sana. Uthman bin Affan radhiallahu anhum, okay? Story yake ni very interesting na nimeangalia video, nimesoma vitabu. Yasir Qadhi yuko na video kadhaa ambazo alitengeza kitambo kuhusu story ya Uthman, okay. Sasa nataka kuzungumza kuhusu World Cup. World Cup, okay. Timu ya France wakishinda wao ni Wafaransa, wakishindwa wanakuwa Waafrika. Nakumbuka kuna story nyingine pia kuhusu Canada, okay. Jamaa akifanya vizuri kabisa yeye ni Mcanadian, akifanya hivi aitwa Mjamaika, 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 okay. Na sasa katika Waislamu hiyo tabia iko pia katika vitabu pia. Sheikh Ali katika grupu yetu ya WhatsApp ameandika kuhusu Mashia, na Sheikh Ali najua Mashia una issue nao, lakini anyway. Sasa katika hichi kitabu niko na vitabu basi katika kusoma zaidi, ukipata nafasi hichi kitabu, vitabu hivi ni volume 2 nafikiri. History of Islam, Professor Masud Al-Hasan. Okay. Viko viwili, volume 2, vizuri sana. Na story ya history ya Uislamu ni vita, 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 vita. War, war, battles, battles. Vita vya Khandaq, vita vya Uhud, na vile vikiendelea, vikiendelea continuously. Pia nimekuwa nikisoma hichi Encyclopedia of Islamic Law, a Compendium of Major Schools, pia ya Mashia. Okay. Hichi ni Laleh Bakhtiar, Introduction by Kevin Reinhart, vitabu vizuri. Sasa mazungumzo yangu ni kuhusu hii historia ya Mashia na mwenye kuanzilisha aitwa Abdallah bin Saba. Okay, hapa katika hichi kitabu imeandikwa with a view to subvert Islam from within, a Yemenite Jew, Abdallah bin Saba became a convert to Islam. Da, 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 bla, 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 bla. Nasimamia hapo hivyo. Sasa hizi stories za kila pali mpaka leo, okay, utasikia mtu akifanya vizuri watu wanamkubali, akifanya vibaya anakuwa mtu wa wale kule hivi. Sasa pia Waislamu si tuko katika story nyingi sana. Kuna hawa maconvert walitoka Persia wanalaumiwa saa zingine, huyu alipigana hivi kidogo alikuwa ni slave mweusi. I don't know, mimi husema ni low IQ thinking. Mpaka tuwe tuna think higher zaidi, tufikirie kabla kuweka mtu katika boksi. Sasa story ya Mashia na vile ilianzishwa hatujui. Ukifuata kabisa ya kwamba yani Waislamu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, Abubakar alipo take over kwa vita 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 vita, okay? Alafu Umar radhiallahu anhu alipochukua pia yeye akapigwa kisu, Ali akauawa, alafu Uthman akakatwa kichwa akiwa miaka 82. Sasa Waislamu wamekuwa korofishana for a long time mpaka tusome history academically, yani upande tuifahamu history ya Waislamu. Na hii kulaumu watu ambao wamesilimu ati wao ndio wafanya hivi, na wale ambao walikuwa Waarabu ambao walisilimu, lazima tuwe kidogo tunafikiria zaidi kabisa. Lengo la hii video yangu ni tusilaumu watu, mtu amesilimu alafu jambo likitokea vile sema jamani alikuwa ni labda Mwafrika ama Mwethiopia ama nini, haingii akilini. Haingii. Ukipata nafasi vitabu soma inshallah, na happy World Cup to enjoy. Sijui kama Morocco watapiga France, lakini nataka Argentina washindwe. Nataka Argentina washindwe. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.